Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni ya leo. Ninaamini hapa Hedaru watu wametulia, wana furaha ajabu. Huko vituoni tunaamini nako mna furaha ya pekee. Bwana awabariki sana. Nichukue fursa hii kuwakaribisheni tena kwa mwanzo wa vipindi vyetu vya jioni ya leo. Ninaamini watu wanabarikiwa. Hapa Hedaru hakika nyuso zenu zinatia bashasha, zinatia furaha, zinatia hamasisho, zinatia amani moyoni na ujasiri mwingi. Asanteni sana. Na nichukue fursa hii kujibu maswali machache, hususan jana imeulizwa wazi, mchungaji, ikiwa mama mkwe wangu kama ulivyoongea hafai kwa mchuzi wala kwa kurumagira nifanyeje? Sasa nitakupa tu mashauri machache. La kwanza, endelea kumwomba Mungu, maana ndio mama mkwe wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini la pili muhimu ni hili, ndani ya mawifi ambao Mungu amekujalia, nenda kajifunze vitu kwao. Bibi harusi wangu, usidhani umefika mwisho, endelea kujifunza, jifunze vitu, na kisha mama mkwe wako atabadilika kuwa rafiki hujapata kuona. Jitahidi kujifunza, using'ang'anie na vitu vyako vya zamani, na Mungu akubariki sana. Lakini pia kijana mmoja akaniuliza, mchungaji, mimi ndiye kijana anayepaswa kumtunza mama yangu, na umesema wazi kwamba mama yangu ndiye shida eh? Nitafanyaje na mimi ninapaswa kumlea? Nikapata shida kidogo, kwa nini umlee na kadhalika. Huwa kuna sababu nyingi ambazo mama anasafiri kuja nyumbani. Ngoja nikuambie, tulishaliona hilo vizuri ya kwamba wewe kijana ndiye ambaye unapaswa kuwa mlezi wa wazazi wako mpaka wanalala mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanya vema. Ila kwa mazungumzo yetu ya jana nilitamani uwe na taarifa ya kwamba huko nako chaweza kutokea kituko. Uelewe, ukae ukielewa. Na kwa namna hiyo basi elewa. Na la pili linalofuatana na hilo, huwezi ukashauri kesi ya mke wako na mama wakiwa wameketi hivi, umeharibu. Yaani umemchukua mke wako, kaa hapa, ukaenda kumchukua mama yako, kaa hapa. Ehe, niambieni mwenye shida nani? Hapo umekwisha asubuhi. Maana akionekana mama anashindwa kwa hoja, ananyanyuka anasema, sasa inaonekana mmeungana na mke wako, tutaona kama hujatoka kwenye tumbo hili na hujanyonya hapa, utafanyaje? Niambie ukweli, utafanyaje mpaka hapo? Haya, mkeo anaonekana kushindwa hoja, anasema sawa, mimi naondoka. Hata hivyo si nilikukuta kwa mama yako, mimi naondoka. Niambie, utapiga miayo mpaka asubuhi? Kwa hivyo hawapaswi kuwekwa pamoja. Mchukue mama yako, kamsikilize huko kwenye kona, atasema yote, alafu mwambie ninakwenda kushughulika na yule kwanza, yule wakuja tu anabakia kule na likichwa, unarudi kwa mkeo. Mkeo tena unamwambia vipi, anaeleza sema huyu mama mimi naenda kushughulika naye, usihofu. Kwa hiyo kila mmoja mshindi upande wake. Bwana Yesu asifiwe. Unatokezea njia ya kushughulikia jambo, mambo yanaisha. Jamani, nisichukue muda mrefu kwa ajili ya hoja za jana. Kimsingi zilieleweka ya kwamba ipo migogoro inayoanzishwa na watu wa nje. Leo sehemu ya pili, na sikuwa nimetamani kuwachosha sana, lakini nilipaswa niwe na sehemu ya tatu kesho ambayo ingalieleza faida za migogoro na namna ya kuishughulikia. Sio niahirishe au nimalizie sehemu ya tatu? Nimalizie sehemu ya tatu. Asante sana kwa sauti kutoka hapa Hedaru vituoni, kaeni chonjo kwa migogoro sehemu ya tatu. Kumbe kuna faida kwenye migogoro. Kumbe kuna namna ya kutokeza. Kesho kaa sawa, tuendelee. Leo sehemu ya pili ya mgogoro. Sehemu ya pili ya mgogoro hii ni migogoro ya ndani, kama nilivyokuambia jana, ya kwamba migogoro hii kisababishi kikubwa sio watu wa nje, ni ninyi wawili ndio mnaosababisha. Kwa namna gani? Endelea kunisikiliza. Sasa inatokeaje? Mtu mmoja aweza kuwa mwaminifu, Lakini mwingine aweza kukosa uaminifu. Kwa hivyo mtu akikosa uaminifu, nataka nikutangazie wazi mapema, ukikosa uaminifu kwa mwenzi wako mambo yamekuharibikia. Lakini uaminifu ni nini? Uaminifu ni ukweli. Yaani kuwa mkweli kwa mwenzi wako, kuwa mkweli in and out. Na Biblia inasema wazi katika Yohana sura fulani, inasema wazi ya kwamba kuweni wa kweli, maana hiyo kweli itawaweka kuwa huru. Yaani ukiwa mkweli unakuwa huru, huna ile wanaita guilt conscious. Yaani umesema kitu ambacho hakipo ndani, hautakuwa na hicho, maana ulichosema ndicho chenyewe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikuambie wazi ya kwamba kumbe mgogoro wa ndani nambari moja unatokana na mmoja wa wanandoa kukosa uaminifu. Ukikosa uaminifu umeharibu ndoa yako. Uwe mkweli, uwe mkweli. Sasa kutoka kwenye kutokuwa mwaminifu, kutoka kutokuwa mkweli, unaanzisha kutokuaminiana. Kwa sababu kama jana ulisema kitu ambacho sio cha kweli, leo ataaminije unachosema kwamba ni cha kweli? Tayari yameingia mashaka. Na baada ya kuingia mashaka ndipo inakuja hoja ya kwamba mke wangu ameanza kukosa kuwa mkweli na amekosa uaminifu. Amesahau kiapo cha ndoa. Kiapo cha ndoa kilianza kwa kusema, je, unamkubali mwanaume huyu au mwanamke huyu kuwa mume wako au mke wako aliyekuoa kihalali katika ndoa, na kwamba utampenda na kwamba utamheshimu na kwamba utamfariji? Unasema ndio, ninakubali. Unaposema ndio ninakubali, unapaswa usimame kwenye kiapo. Na ukitoka kwenye kiapo umeacha kumpenda, umeacha kumfariji, umeacha kumheshimu, maana umeanza kutoka nje ya kiapo. Bado umeulizwa, je, utamtunza katika ugonjwa na katika afya? Unasema ndio, uliapa. Na ukisema ndio, ina maana usimame kwenye hiyo kweli. Bado anasema, je, utawaacha wengine wote? Habari za asubuhi. Kicho kiapo kipo. Je, utawaacha wengine wote? Utadumu kuishi na yeye tu, ninyi wawili peke yenu mtakavyoendelea kuishi? Unasema ndio. Je, ni kweli unaishi na wewe na yeye peke yenu? Mbona imejulikana kuna michepuko? Niangalie vizuri, usiangalie chini. Ukiangalia chini najua wewe unahusika na jambo hili. Nikazie tu macho, maana wewe uhusiki, lakini kama unahusika utaanza kuangalia chini. Umesema kabisa utawaacha wengine wote, utawaacha wengine wote kule milimani, utawaacha wengine kule bondeni, utawaacha wote mjini, utawaacha wote kijijini, utaambatana na huyu, mtakuwa wawili peke yenu. Je, ni kweli unasimama kwenye huo ukweli? Na kama husimami kwenye hicho kiapo, sehemu tu ya kiapo, wewe umekwisha kuacha njia sahihi, unaanza kuleta dalili za migogoro wewe mwenyewe na ndoa yako. Anaendelea, anasema utakuwa tayari kuambatana naye tangu sasa hata wakati wote? Unasema ndio. Aha. Anasema, je, utakuwa pamoja naye katika utajiri na katika umasikini, katika ugonjwa na katika afya, utampenda na kumtunza? Unasema ndio. Yani hiyo kitu si ndogo, hiyo kitu si ndogo. Alafu baadaye anasemaje? Ngoja nikwambie, na nitafanya hivyo mpaka mauti itakapotutenganisha. Ngoja nikwambie, unapoapa mpaka ufike hapo ya kwamba mpaka mauti itakapowatenganisha, maana yake ni kwamba umekubaliana na Biblia inayotangaza ya kwamba hakuna msamiati wa talaka kwenye ndoa takatifu. Sio kama tunakwenda sawa sawa. Hakuna msamiati wa talaka. Ndio, kuna matukio ya hivi karibuni yanayotisha sana, Yanatisha kweli kweli, maana binti alikuwa anapata mateso kwa alipata mateso kwa mume wake, anauliza nirudi, wazazi wanakazana tu, binti yetu vumilia, hata sisi tulikuwa tunapigwa hivyo hivyo, lakini wengine wamefikia kuuawa. Inasikitisha sana. Lakini hata ikifikia kuuawa, lakini umekuwa mwaminifu mpaka kufa, si tu kwa swala la imani, hata katika swala la ndoa nalo hilo linatia moyo, maana umesema utatenganishwa na mwenzi wako kwa kifo peke yake. Ngoja nikwambie, kama utahudhuria katika mikutano hii, tutakuwa na session ya mahojiano ya wale wanaotaka kwenda kuoana. Kati ya maswali 60, swali hili ni la 60. Linauliza hivi: mnafunga ndoa tarehe ngapi? Wanataja. Nipatieni na tarehe ya kuachana. Mna tarehe ya kufunga ndoa? Ndio. Mtaachana lini? Watasema mchungaji, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Naambia hilo sio jibu sahihi. Jibu sahihi mseme ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2025. Sisi chetu cha ndoa kitadumu kwa miaka 5 tu. Je, mnalo hilo jibu? Wanasema hatuna jibu. Kwenye session hawana jibu. Lakini tukiingia kanisani nauliza tena, mmepata tarehe yenu ya kuachana? Wanasema mchungaji, hatuna tarehe. Ndipo ninatangaza mbele ya mkutano wote ya kwamba kwa sababu wanandoa hawa hawana tarehe ya kuachana hii leo, siku wakiipata tarehe ya kuachana wanakuja ofisini kwangu, tunaomba mchungaji utusaidie kuprocess talaka. Naambia kwa kweli sina hiyo wakati, nikusanyieni wale watu wote waliokuwepo siku ile mliposema hamtakuwa na tarehe, mnanionea tu peke yangu ofisini. Wakinibishia tu kidogo nachukua bakola. Maana siku ile ya ndoa walisema hawana tarehe ya kuachana, leo wanaipata, wanaongozana kuja. Maana yake nini? Mchungaji, mbona unatutisha? Ndio habari yenyewe hiyo ya mjini. Yaani kwenye swala la ndoa hakuna msamiati wa talaka. Kwenye kiapo inasema tu moja, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Mwisho wa kunukuu. Eti naondoka narudi kwetu. Kwenu wapi? Kwenu utokea mlango wa mbele, rudia mlango wa nyuma, hapo ndio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hamna cha kusema unakwenda kwetu. Juzi niliposema ya kwamba vijana mnapokuja kufunga ndoa hamtaachana, ukipigwa njoni kufundishe namna ya kulia. Wamezungusha sana kwenye mitandao, na leo narudia tena. Wanaume wengi hawajui namna ya kulia wanavyopigwa. Anasema mama nani unanipigia nini? Mpaka majirani wanajua anapigwa bwana. Wewe unapopiga unakanyagwa pale chini, unasema nikiinuka utanitambua. Umekanyagwa pale chini lakini unasema nikiinuka hapa utanitambua. Jamaa anajua ni zamu yake tu kugalagala chini, baadaye atainuka, kumbe hamna kitu. Huamki hata siku moja. Ukiamka unajikunguta tu adabu juu. Sasa inasemwa kulingana na amri takatifu ya Mungu, na katika mambo haya ninakupa ahadi yangu. Umeapa kulingana na amri takatifu ya Mungu, ninakupa ahadi yangu. Umesema wazi ya kwamba ndoa yako itaendeshwa kwa mapenzi ya Mungu, ndoa yako itajali mambo matakatifu, ndoa yako itajali kuunganishwa na mbingu. Hapo uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa mchungaji mwanafunzi, siku moja mchungaji aliniita twende tukasaidie ndoa fulani, kesho asubuhi inavunjika. Akasema kuna nini mchungaji? Akasema wewe twende, kwa sababu nilikuwa najifunza na huyu ndiye mwalimu wangu, na hapa tunakwenda kwa practical yenyewe. Nikaongozana naye, tumefika katika ile nyumba kweli. Yule mama alifundishwa vizuri sana. Alipokuwa anatukaribisha, mbona niliona tabasamu mpaka huku nyuma, nikaanza kujisemea mwenyewe, hapa ndo pana matatizo hapa. Kumbe haijafika saa ya kusikia chenyewe. Ndipo saa ilipofika tukaanza kuelezwa chenyewe, ndipo ikaeleweka wazi ya kwamba hapo ndani pana matatizo. Mchungaji aliuliza swali moja tu, wapendwa katika nyumba hii, mmetuuliza kuja maana mambo yanakwenda kuharibika, hatuna shida juu ya hilo. Naomba kuuliza swali moja tu, Na mimi nikawa na hamu kusikia swali ambalo mchungaji atauliza. Yawezekana hata mimi katika utumishi wangu nitauliza. Nikakaa chonjo kabisa kusikia. Mchungaji akauliza swali moja tu. Wapenzi katika nyumba hii, ni lini kwa mara ya mwisho wewe mama na wewe baba mlichukua bahasha moja mkaweka zaka yenu na sadaka yenu kwa pamoja kama familia kupeleka kanisani? Mzee akajibu akasema, mchungaji sikumbuki. Mama sikumbuki. Mchungaji akanambia, kijana wangu twende. Hawa wamechawia ndoa yao wenyewe. Nini? Mmeacha kujiunganisha na chanzo cha nguvu. Na sasa hapa kuna kutikisika wakati wa kuapa kwenye ndoa. Mnasema kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu na kupa ahadi yangu. Amri takatifu ya Mungu ni pamoja na kumheshimu Mungu kwa zaka na sadaka. Familia nyingi zimesahau hilo jambo na mnadhani tu mambo ni ya kawaida. Hapana ndugu zangu, nataka niwaambieni, kuna wakati utaona mambo hayaendi katika familia, unajaribu kufanya hivi mambo hayaendi. Ni wewe umeendesha ndoa yako pasipo usimamizi wa amri ya Mungu ulioapa kanisani. Najua kule kanisani wakati wa kiapo unamwangalia mchungaji kana kwamba anakuchelewesha, maana bibi harusi amevaa shela na wewe umevaa suti, usikilizi vizuri. Lakini ngoja nikwambie, tunaapa kitu kikubwa sana ambacho tunapaswa kukikumbuka katika maisha yetu ya kila siku. Sasa nataka nikutangazie, 90% mpaka 98% ya ndoa zilizovunjika ni wale waliokosa uaminifu katika kiapo cha ndoa walichokifanya kanisani. Fuatilia utasikia 90% mpaka 98%. Yawezekana nisiwe na uhakika sana, inaweza ikafika 99 au inaweza ikafika 85, lakini katikati hapo, yani sehemu kubwa ya ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa uaminifu katika swala zima la kufuatilia kiapo cha ndoa. Jambo la pili, kukosa heshima, kukoseana heshima. Kijana mmoja alikuja kwangu kuandikisha ndoa, nikamuuliza, una miaka mingapi? Akasema na miaka 25. Bibi harusi una miaka mingapi? Bibi harusi akasema ni miaka 29 mchungaji. Kwa hiyo bwana harusi? Sina watu. Bwana harusi 25, bibi harusi 29. Nikasema well and nice. Mmependana kweli ndio. Sasa bwana mdogo nisikilize. Kwa sababu umeoa dadako amekuzidi umri, kila siku asubuhi usisahau kusema shikamoo. Si dadako. Mheshimu, amekuzidi umri. Sasa heshima ni kitu muhimu katika jamii. Yeyote kati ya mdogo au mkubwa anahitaji heshima, na kadri mtakavyoheshimiana ni vizuri sana. Heshima inapokuwepo nyumbani, mambo yanakwenda vizuri. Nimejaribu kutafuta fafanuzi au definition nzuri ya heshima, nikashindwa kuipata kwa sababu kila jamii ina mambo ambayo yakitendeka yametendeka kwa namna nzuri ya heshima. Nenda kanda ya ziwa, nenda mpaka kule Ujitani, Wajita oye, wale wanaofundisha mabinti zao hata wakipokea simu wacha sugu kako magotini barabarani. Hiyo nayo ni sehemu ya heshima. Sehemu nyingine kutopiga magoti sio tatizo. Sehemu nyingine nakukuta wanawake wamesimama hivi, mwanaume akisalimia ndo anapiga magoti. Yaani ni mambo yaliyochanganyikana. Lakini nataka nikwambie, katika jamii yako jambo zuri ambalo ukifanya linaonekana kwamba ni la heshima, fanya hivyo, utadumisha ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio. Na anasema huko kukosa heshima kunaleta shida. Na heshima katika mahusiano inakuza kuaminiana, inakuza usalama, inakuza na ubinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema heshima ni uti wa mgongo kwa kila mahusiano yenye afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ikiwepo, yani hata unasikia vizuri. Nilikuwa nimekaa siku moja nyumbani kwetu nilikolelewa, namuona mama anakuja na chakula, anamletea baba. Anamletea baba, anapiga magoti, anaweka chakula mezani. Nikasema utumwa ungalipo mpaka leo. Nikamuuliza mama jikoni, hivi unafanyaje vile? Akasema, mwanangu acha. Hivyo inanipatia mimi mwenyewe furaha, maana ni sehemu ya kumheshimu baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mimi nikasema siku nikimpata wa kwangu, haleluya, naye afanze fanze kidogo, unaonaje? Lakini si wa karne ya 21 wanabipu tu na mambo yanaenda. Sasa heshima ni jambo muhimu sana. Jambo la tatu ambalo pia limechangia wanandoa kuleta migogoro ndani yao ni kukosa kujaliana. Kujaliana ni kwa namna ambavyo watu wanandoa wanahudumiana kiasi kile kwamba mwingine anaona mwenzangu amenihudumia vema mpaka anasikia kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ni kujaliana, kujisikia kuwa mwenzi wako amewajibika kwa kiwango cha juu, na wewe unasikia kwamba ni vema amewajibika kwa ajili yangu, unasikia vizuri sana, na hilo ni jambo la pekee sana, na hilo linahusishwa katika familia, na familia nyingi zinakuwa na imara kwa sababu ya kujaliana. Jambo namba 4, kukosa kuthaminiana. Swala la kukosa kuthaminiana. Uthamani wa mtu unawekwa kwa namna ambavyo mwingine anavyomjali mwingine. Umthamini mwenzi wako na mwenzi wako atasikia vizuri sana, na unapoacha kumthamini inajulikana, na unapoacha kufanya hivyo mambo yanaharibika. Namba 5 inayoleta shida kwenye ndoa nyingi ni kusingiziana. Mtu anatoka na hisia alafu anathibitisha hisia yake kwamba ni ya kweli wakati jambo halijafanyika. Hiyo imeleta mpasuko mkubwa kwenye mahusiano ya watu. Usisingizie, hata kama umesikia, fuatilia mpaka mwisho upate maelezo thibitifu. Namba sita ni kuto kuaminiana. Hapa naomba wanandoa mnisikilize vizuri, maana kimsingi namaliza, lakini hii ni pointi ya muhimu sana. Kinachoangaliwa hapa ni namna mlivyoingia kwenye ndoa. Ikiwa mliingia kwenye ndoa kwa mtindo wa kuoana kwanza kabla hamjaoana, nimesemaje? Nimeeleweka? Nimeeleweka? Hapo kuna ufa mkubwa. Ndio maana mabinti na vijana ambao hawajaoana hivi leo wasije wakathubutu kuanza kuujenga ufa huo mapema. Hata uwe na madai kiasi gani, huruhusiwi kufanya jambo hilo, maana lina matokeo mabaya mbeleni. Wengine wanapokwenda honeymoon, ninyi mnakwenda kujaribishana tu na kupimana ipi ni ipi. Kwa hivyo kutokuaminiana kunatoka huko. Kama mimi nilipokuwa msichana alinifuata akanifanya hivi, yawezekana huko kwa wasichana wengine anafanya vivyo hivyo. Kwa hivyo kuna shida ambayo haina namna nzuri ya kufanya. Kwa hivyo hata sasa nimeeleza hayo huko hiyo migogoro, ili wanandoa wanaokwenda kuingia waanze kuweka tahadhari mapema. Tutazungumza mambo yao baadaye. Mwisho, mawasiliano kuvunjika. Usidhani mawasiliano unaposema amesikia, hajasikia, rudia rudia. Unaporudia rudia naye anasikia na atatenda. Ukisema mara moja haiwezekani, rudia mara mbili, maana unahamisha ufahamu kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine. Ni vizuri kufanya hivyo, na Bwana akubariki sana. Bwana wabariki. Tuonane tena kesho sehemu ya mwisho ambayo itakuwa ya mbaraka mkubwa, nawe pia utaamua kuwa na ndoa isiyo na mgogoro na itakuwa imara. Bwana akubariki sana.